Huwa gani mtazamaji wa LivyonlineTV popote pale ulipo. This is LivyonlinetV, Home of Sports and exclusive interview. Living Stanislaus niko ndani kabisa kuhakikisha kwamba nakusogezea exclusive ya siku ya leo hii. Moja kwa moja nikwambie kwamba kama hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe, lakini bila kusahau kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment. This is LivyonlineTV. Karibu katika exclusive ya leo ambapo tupo na kiongozi wa hostel kutokea katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini. Hivi unajua kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanachaguliwa kuja chuo kikuu wanakuja na zile tranka au watu wengine wanaita mitoma ile kama wanavyokuwa wanaenda sekondari. Basi leo utapata kujua mengi sana kuhusiana na maisha ya wanafunzi wa chuo kikuu pindi wanapokuwa wanawasili chuoni, wanakuwa katika mtazamo upi, ambapo nitakuwa naye kiongozi kutoka katika hostel za Mikumi tokea chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Kabla ya yote, hebu tulia kidogo, afu tukirudi tunaendelea.
LivyonlineTV, the home of sports and exclusive interview.
Okay, mtazamaji, kama nilivyokuambia, karibu tuweze kuanza exclusive yetu ya leo bwana. Karibu sana bwana mheshimiwa.
Shukran sana, shukran sana.
Naona unaendelea taratibu huku unapiga maji baridi kabisa.
Unajua kikwetu Tanga kuna jagi hapa, ukiwa unakunywa maji taratibu na ukiwa unafanya mambo mengine inakuwa ni vizuri, yani moyo unakuwa kule kule, unasema moyo unakuwa mwepesi.
Mwepesi kabisa.
Mwepesi, mwepesi.
Naam. Karibu sana, hii ni LivyonlineTV bwana.
Shukran sana, shukran sana.
Naam. Kwanza kabisa mtazamaji ambaye hakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu Edison, ila hilo ni jina la chuo, ila jina ambalo watu wengi wanalifahamu kwa jina la Mtanga, wengine wanaita Mbunge, wengine wanaita Tanga Boy, wengine wanaita Mtanga la kwa kila mtu ana jina lake. Ila tukiacha jina ambalo lipo sasa hivi ambalo la chuo anatumia Rajabu Edison. Ila mengine ni KA nyingi, kila maana kila mmoja ana jina lake ambalo yeye anahisi inamfaa.
Naam, karibu sana bwana.
Shukran sana.
Unajua kwanza kabisa LivyonlineTV tunapenda kabisa na tunakubali sana kuona movement za wenzetu wanazokuwa wanazifanya, hususan tunapenda sana mtu kumuona anaishi katika ndoto zake. Hivi ni kitu gani kwanza kabisa kilikusukuma kuweza kugombea uongozi, kuweza kuwakilisha hosteli za Mikumi katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino?
Ya, upo sawa. Mimi kwa mfano, unajua uongozi ambao mimi niko nao ni uongozi ambao unaappointiwa. Yaani unachaguliwa na ofisi. Sasa kwa sababu sometimes unajua unafika unakuwa huna passion. Lakini unapokuwa umechaguliwa ile ni blessing. Kwa Mungu tunasema usidharau kila jambo. Usidharau kila jambo. Sisi tunasali kila siku, nafunguliwa vichwa vinakuwa vinafahamu vitu vingi. Kwa hiyo usidharau kila jambo. Kwa hiyo ukipointiwa bana, hapa kaa, hapa kaa hapa, ni jambo zuri sana. Kwa mimi nilipointiwa niwe kiongozi wa hosteli za ndani haswa za kule Mikumi. Ni Mungu tu mmoja alibariki. Kwa hiyo japo mimi mwenyewe nilikuwa napenda uongozi. Nilikuwa napenda japokuwa sometimes unajua vitu vingine unavipenda ukiwa ndani ya hicho kitu.
Naam. Tukiachana na uongozi, lakini pia ni mwanafunzi ambaye unasoma mawasiliano na umma mwaka wa 3 kwa sasa. Mass communication. Tunajua kwamba unadili sana na mahusiano ya umma, si ndio hivyo?
Ya umma, ya.
Unachukuliaje kwa sasa media zilivyo ukilinganisha na namna ambavyo unajifunza kwenda kwenye maadili ya vyombo vya habari na nini? Unaonaje vyombo vya habari vya sasa na mambo ambayo unafundishwa labda darasani huko chuoni?
Unajua vyombo vya habari vya sasa kwanza ni vingi. Lazima tuwape hongera watu ambao wanafungua ma radio, ma TV yako mengi. Kwa mfano kama nikupe sana hongera ndugu yangu LivyonlineTV, najua unaweza kuja kutoa ajira nyingi baadaye.
Ndio. Ndio.
Kwa vyombo habari ni vingi na tunasoma shule ili tukafanye kazi huko, lakini bado tunasoma, lakini kwenye tasnia ya habari imekuwa ngumu kidogo kwenye kupata chansi ya mtu akimaliza labda masomo yake kufanya kazi pale. Japokuwa vyombo habari ni vingi. Sasa hivi leo tunakutegemea wewe ndugu yetu bana, una TV yako. Sawa?
Nashukuru sana. Ila kuna jambo moja kidogo ambalo linanipa shida kidogo. Kwa wanafunzi angalau unaweza ukalizungumzia kwa namna nyingine, ambapo mtazamaji anataka kujua. Kuna kipindi ambacho ilizuka kifo cha Meja Kunta.
Asingeli
Waliweza kuzusha kwamba amefariki. Ya, sasa baada ya zile habari kutoka, vyombo vikubwa sana viliweza kuposti wakidai kwamba kweli kifo kimetokea na nini, na bila udhibitisho kabisa wa kile kitu.
amefariki dunia.
Je, katika taaluma hii ya tasnia ya habari hii hapa unaiwekawekaje ili iweze kwenda sawa? Je, unaona vyombo vya habari pale vilikosea kitu gani?
Vyombo vya habari vilikosea sana haswa nahisi, lakini mimi kwa mtazamo wa kwangu mimi sioni kama vyombo vya habari vimekosea. Ambaye amekosea ni jamaa mmoja anamuita, sio ni meneja wake yule, ndio wa kwanza kabisa nasikia ndiye aliposti kama Meja Kunta amefariki. Sasa vyombo vya habari vingine vikafuata. Japokuwa nazipongeza sana media kubwa hizi, tuliona clip zao, walimpigia simu meneja wao. Baada ya kumpigia yule meneja akasema bana, no, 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 hii hizi habari sio za kweli. Kwa vile vikubwa kidogo vilikuwa vipo updated kwa sababu
Hivi ngoja hapo hapo, unafikiri katika tasnia unayofundishwa kifo, nani ana idhini ya kuonyesha chombo cha habari kwamba huyu kweli mtu kafa, yaani kafariki nini? Ni manager wa msanii au ni hospitalini? Ni wapi, sehemu gani ambapo mtu anatakiwa yaani mwandishi anatakiwa kupewa taarifa za kifo cha mtu yeyote ili aweze kuzitoa kwa umma?
Ni hospitalini.
Sasa inakuwaje vyombo vikubwa pale vinakubali kutoa taarifa tu kwa sababu manager akasema? Huoni kama kwa kizazi ambacho kinakuja tunapaswa kubadilika, yani kuhakikisha kwamba vyombo vya habari tunaviweka katika hali fulani ya usawa ili kuhakikisha kwamba habari ambayo tunakuwa tunaitoa kwa umma na kutengeneza uaminifu inakuwa ni sahihi?
Kuna jambo linatakiwa lifanyike hapo, kwa sababu ni sawa daktari ndo anatakiwa atoe udhibitisho bana, huyu amefariki. Sasa muda mwingine mtu akifariki wanampigia mtu ambaye ni mshikaji wake, wanahisi atakuwa anajua kuhusu yule. Kwa mfano wewe ni bosi wa Online TV, unajua una kamera wako mani kule. Kwa ukifariki wewe kuna uwezekano kumpigia, "Oh, hivi kweli amefariki?"
Kifariki mimi.
Sasa
Tuendelee.
ukifariki jamaa hivi amefariki bosi? Ah bana, hiyo ni kweli, kwa sababu watu wanahisi yule atakuwa na taarifa za kwako nyingi kuliko mtu mwingine yote.
Hivi unajua kwamba kuna uwezekano wa kwamba leo naweza nikawa nimesafiri nimeenda labda Morogoro, kameramani amebaki Mwanza, si ndio hivyo?
Mwanza ya.
Lakini mimi napata chochote kule kinatokea, unampigia yeye, yeye ana taarifa zangu za kusafiri. Na maana unampigia yeye adhibitishe, anakwambia jamaa kasafiri. Wewe kweli ni wazi kwamba utaenda kupublish ile habari kwa sababu mtu wake wa karibu kasema hivyo, wakati kule alivyoenda kule kuna kitu kingine kimetokea.
Ni fact huko umeongea kitu kizuri sana, lakini kwenye swala la Meja Kunta, hata yule ambaye aliposti mara ya kwanza
Kwa sababu hapo hapo swala la Meja Kunta tunalitazama katika muktadha mbalimbali. Ukiangalia Meja Kunta, pamoja na kwamba unampigia meneja wake adhibitishe aseme kweli au sio kweli, lakini wakati unampigia tayari ile habari ushamfikishia mlaji wa habari yako. Unafikiri kwa tasnia, kwa vijana nyinyi ambao mnakuja, tasnia itaendaje kwa kiasi hicho? Hebu toa ushauri kidogo kwa vyombo vya habari.
Kwa kweli vyombo vya habari vinatakiwa viwe makini kwa watu ambao vijana sasa hivi wanakuja na redio zao, wanakuja na TV za online, wanakuja na mapeji Facebook, Twitter, Instagram. Tuwe makini kwenye hili, tuhakikishe kifo cha mtu sio jambo rahisi kiasi hicho kukurupuka. Kama wewe ndicho unamiliki chombo cha habari, hata kama umeconfirm kwa mzazi kabisa mtu fulani amekufa, kuwa makini sana. Lakini kwa mzazi I think ya mtu mzazi hawezi kudanganya. Lakini kwa watu sio mtu mjomba, sijui labda ni manager, vyombo vya habari vinatakiwa viwe makini kwenye swala la kudhibitisha mtu fulani amekufa, akiwa kama mtu yule akiwa ni icon kama vile Meja Kunta, akiwa msanii wowote, lazima kuwe na uhakiki sana wa taarifa ambayo inatoka.
Naam, mtazamaji, kama nilivyoweza kuambia ni ndani exclusive. Tumepata machache kutoka kwake Rajabu, ambapo ametueleza kwa sababu ni mtu ambaye anaenda kubobea katika masuala ya mawasiliano ya umma, yani mass communication, na yupo katika tasnia ya habari. Kwa hiyo kidogo alikuwa anajaribu kutudadavulia baadhi ya mambo ili kuhakikisha kwamba tunayaweka sawa. Lakini tuje katika uhalisia wa interview yetu siku ya leo. Umekuwa mbunge pale Mikumi. Najua umekutana na changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea pale. Hivi kuna wanafunzi ambao wanakuwa wanafika chuoni wakiwa wamebebelea zile tranka, wengine wanaita mitoma ile, kama walivyokuwa wanaenda olevo au advance. Hii unaidhibitisha kwa kiasi gani?
Kutokana na swala lako ambalo umesema la matranka, of course. Unajua mimi nimekuwa ni moja mtu ambaye anapokea sana wale first year wanakuja. Sasa wanafunzi kwa mara ya kwanza Wanakuja na vitu sisemi kama vya ajabu, no, ila wanakuja na vitu fulani ambavyo kwa kweli ukiviangalia kwa mwanachuo kidogo na unastaajabisha. Matranka wanakuja nao sana. Sasa nikupe siri moja. Kuna siku kuna wanafunzi ambao walikuja na first year, walikuja na sufuria, kuja na madishi.
Ndio.
Mara ya kwanza kwa sababu wanakuja pale Mteni, kwa sababu tulikuwa tunasajili mara nyingi Mteni. Wanakuja Mteni pale wanaingia, mtu ana sufuria, ameweka sufuria na nini. Sasa sisi tumekuwa viongozi wa hostel. Sasa ukija mwaka wa kwanza hauruhusiwi kukaa nje. Lazima ukae ndani. Sasa kwenye kukaa ndani, wao umekuja na sufuria, umekuja sijui na unga, umekuja na mchele, umekuja na nani. Kwa watoto wanapata changamoto kubwa. Na matanka ya ajabu, kuna picha nyingi zinasambaa, yaani matanka ni ukweli. Kipindi kile unaweza kukuta wanafunzi labda 10,000. Kwa mfano time mkuja kama 8,000. Wanafunzi kama 2,000 wamekuja na matanka. Ila kila ukimuuliza hili bro, hili tanka hili, yaani ukihifadhi vitu haviibiwi humo. Salamu.
No, bwana mtazamaji, kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea. Hizi tunaziitaga behind the scene. Yaani mtu ukija kumuona baadaye ameshakaa sehemu labda miezi miwili, miezi mitatu, anaanza kubadilika. Unajiuliza mara mbili mbili, nini mbona mtu yuko hivi, kumbe ametoka mbali bwana. Anakuja na track anakwambia vitu hapa haviibiwi. Hizo ni changamoto, lakini kuna changamoto gani nyingine ambayo labda ambao ushawahi kukutana nayo kutokana na tu na mapokezi ya hawa first year?
Changamoto ni nyingi sana kwenye kupokea na watoto wa first year. Changamoto ni nyingi kwa sababu unakuta watoto wanakuja usiku, wanakuja saa 7 usiku, saa 6, saa 5. Ila kwa sababu umeaminiwa na ofisi, lazima uhakikishe wale watoto wanalala vizuri, wanalala sehemu ambayo ni salama, kwa sababu moja kitu ambacho kibaya kwenye kipindi cha usajili ni manyamera wanakuwa ni wengi sana. Yaani wale wanakaa pale nje kuangalia namna gani huyo mtoto mzuri mzuri hapo kwa kumchukua. Sasa ile ni mbaya sana. Ila kwa mfano kama sisi tunapewa dhamana ya kuhakikisha watoto wanalala vizuri, wakija mtoto amekaa, kesho anakuja kwenye usajili, akija yani manyamera hapitii. Hiyo changamoto ni kubwa kwa sababu unaweza kuwa umelala saa 7, saa 8. Kuna mtoto yupo kwenye guest corner ameshuka sasa hivi haelewi pa kwenda. Kwa lazima akichukua boda pale, uhakikishe anafika kwenye hostel, kwenye sehemu ambayo upo mpeleke kwenye hostel. Na mara nyingi wale watoto wanakuwa wanapewa namba za dini. Anaobana ndio mlezi wa chuo wanapiga, nimefika hapa saa 6, nimefika saa 4, sijui pa kwenda. Kwa ukimpigia sababu dini wanajua na mtu wao, bana kuna mtoto anakuja, lakini unaweza kukuta saa 5, ni saa 6, saa 7. Mimi ni kijana na mambo yangu mengi pia. Nina huku, nina huku, lakini lazima uhakikishe yule mtoto ambaye mzee amekwambia anakuja usiku, anakuja kulala, anakuja chuo usiku, uhakikishe analala vizuri, manyamera hamuendei, asubuhi aende kwenye usajili. Kwa changamoto ni timeless. Time unakuwa umeharibu mambo yako mengi. Ndio maana kipindi kile mara nyingi inabidi ujitoe. Ile ni kazi ya kujitoa kwa kweli. Unafanya kazi asubuhi mpaka usiku, usiku sana. Usiku sana. Kwa hiyo bila kama huna moyo wa kujitoa na unaweza kujikuta unafanyaje? Unaweza kujikuta yani kazi kama inakuuzi, afu hata ofisi yenyewe pia inaonekana.
Au na mambo yako pia uyazingatie.
Afu lazima tukumbuke, unakuta mtoto mzuri amekuja saa 7, saa 6. Nanywa maji kidogo.
Ndio.
Mzuri chuma. Ila ofisi imeshakwambia hakikisha mtoto analala vizuri, asubuhi hamna kesi. Kwa hiyo usije ukachukua namba yangu, no, no, haitakiwi. Kwa mkipewa dhamana kama ile, huwezi kusema upite kona kona. Maana ule mtoto usiku bana, afu ilikuwa ni rahisi sana kwa kipindi kile. Unafikiri unajua. Mtoto amekuja usiku ana direction, yaani kumchukua kumpeleka sehemu nzuri, maana usaiza ndani na nje tofauti, kumpeleka kwako kula vizuri, kwa sababu wewe unaweza umeaminiwa na kufanya chochote inawezekana. Ila kikazi ile ya sio nzuri. Kwa changamoto ni hiyo, unakuta unakutana na watoto wengi wazuri wazuri wazuri, unasema sawa. Hii ndio dunia.
Naam, majirani, bado tuko kwenye kikao kabisa. Tupo na Rajabu ambaye pia anaendelea kutuhadithia tu baadhi ya changamoto ambazo waliweza kukutana nazo alipokuwa kiongozi muda wa kupokea hawa first year wanapokuja chuoni. Baadhi ya changamoto umesikia. Nadhani mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo umeweza kuyapata, lakini na kupitia changamoto hizo umeweza kujifunza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa unaenda chuo inabidi uvizingatie, lakini kuna vitu vingine sio vya msingi. Kwa hiyo ili kupunguza baadhi ya mambo, nadhani utakuwa umeelewa vizuri mtazamaji wa LivyOnline TV. Endelea kusubscribe ukiwa nami Livino Stanislaus. Mgeni wetu leo wa leo ni Rajabu ambaye pia Alikuwa mbunge wa Mikumi kutokea pale hosteli za Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Pia ni mwanafunzi wa mawasiliano ya umma, Mass Communication mwaka wa 3. Naam. Rajab, nimekuwa nikikufuatilia kupitia status zako. Hivi unapokuwa unaandika majirani zetu, kikao kinaendelea, huku umepiga picha na mdada, unakuwa unamaanisha nini?
Unajua kila mmoja ana icon. Na kwenye maisha hakuna jambo zuri kama icon.
Ndio.
Yaani it means unajua ukiona tip ujue hii LivyOnline TV. Ukiona hii unajua hii hapa hii ni hii nguzo hii. Ukiona hii unajua hii Sauti FM. Kwa ni icon. Na always unajua nime-experience na watu mbalimbali. Na kama una icon ina maana kwenye dunia hii watu hawezi kukutofautisha na watu wengine. Najua unafuatilia muziki. Ukimsikiliza Young Dee anavyoanza kuna kimsemo chake sijui unajua zile. Kwa zile ile ni icon ya Young Dee. Ukisikiliza labda Young Killer pia ana icon yake. Sasa ile ningeandika majirani zangu, labda na majirani zangu wewe fresh. Sababu wewe jirani yangu unajua. Ile kwanza unaleta watu karibu. Kwa huyu jamaa jirani yetu hapo fresh.
Tatizo kubwa sana la changamoto la ajira kama ulivyoweza kusema kwamba mnakutana na mambo mengi sana ambapo ajira inakuwa ngumu kidogo. Wewe umejipangaje kupambana na tatizo hili la ajira hususan ukimaliza mwaka wa 3 katika ubobezi wako wa masomo haya ya mawasiliano ya umma?
Unajua ajira ni ngumu safari, ajira ni ngumu sana system around na unajua
Uchukue wewe peke yake.
Au unataka nisikuchukue unavyouliza swali?
Ndio nataka wewe endelea na
Nitaniseme na wewe ni kuma nini?
ajira.
Twenzetu majirani zangu.
hapo fresh.
Eh.
Ajira ni ngumu sana. Yaani ajira ni ngumu.
Endelea.
Ajira ni ngumu sana. Na unajua dunia inavyozidi kubadilika, ndivyo mambo yanavyozidi kubadilika pia. Sasa cha msingi nakunywa maji kidogo. Cha msingi kinachotakiwa kifanyike ni kipi kwa kijana wa kisasa? Unajua vijana wa chuo kikuu, kitu ambacho nakiona labda wana hawaendi sawa. Hawaendi kwa ushauri wangu tu kwa jinsi ajira ilivyokuwa kwa sasa. Cha kwanza, bila kujitolea kwenye taasisi au kampuni yoyote, uwe kwa kweli kama unatafuta ajira, labda kama mjomba wako ndio awe PRO kampuni. Yaani ukiwa PRO pale mjomba wako kampuni ndio kidogo unaweza ukajikuta unaichukua ile chance ya ajira pale. Ila kama huna hivyo basi ni ngumu sana. Hapo vijana wa chuo kikuu nafikiri vichwa vyao havijafunguka. Cha kwanza mimi nawakaribisha kwenye kanisa letu. Kanisa la Nabii Malisi. Pale ni kanisa fulani unafunguliwa kichwa, kichwa kinakuwa kina ufahamu wa tofauti sana, unajua. Utofauti mkubwa. Sasa kijana wa kisasa kwa mfano kama wewe una living sasa hivi, ukimwambia nguzo au nguzo, ukimwambia nguzo nafikiri atakubali. Ukimwambia mtu watu wenzetu mwanangu tukashuti, tukafanyaje? Ah, wewe mwana unanipotezea time. Kumbe ajui ukienda pale unapata ma experience, unapata ma exposure, then baadaye unakuja unafungua nani yako. Sasa kijana wa chuo ukimwambia twende tukajitolee sehemu fulani tufanye kazi, kwa kweli hawezi kuelewa. Kwa bila kujitolea system around kwa ajili zilivyokuwa ngumu, ni ngumu sana. Mimi nimejipanga, of course niko vizuri. Niko vizuri kama mwili wangu ambao wenyewe mnauona. Yaani sina shida kwa sababu niko na Yesu ndani yangu. Nimejifunika kwa damu ya Yesu na ajira nimejipangaje? Unajua sasa hivi nipo kwenye redio moja huko mjini. Vile vikao vyote vile unavyoviona vinafanyika huko sasa hivi.
Watu ambao wanatakiwa wajue, wawe inspired, si unajua redio gani labda hiyo?
Redio ipo town na redio ni sauti ya kinabii, ni Ukombozi FM. Mara nyingi inaandika kwenye status 104 chumba chetu ni hichi. Unajua ile watu wengi wanajua wanaweza ukasoma alafu zenu ukaona huyu jamaa anamaanisha chumba chetu hichi maana yake ni nini? Ile ni frequency ya radio ambayo nipo. Siwezi kuambia labda nalipo au silipo. Naweza kana nalipo hata 3000 tu ya nauli inatosha. Kwani na shida gani mimi mwanafunzi? Unajua lakini vijana wengi hawapendi kujitolea. Kijana kama ukipata chance yoyote ile kwenye wewe ni wewe unasoma sheria, wewe unasoma PR, wewe unasoma labda basi, ukipata kijisansi chochote kile, bwana njoo kwenye ofisi yetu ujitolee ufanye kitu fulani. Nenda, ile ni chance nzuri na kubwa sana. Bila kujitolea system around kwa kweli, labda kama una mashamba yenu huko na nini fresh, ila maisha ni magumu sana. Tujitolee vijana kufanya kazi za kwenye makampuni mbalimbali. Hii ndio chance ambayo inakusababisha wewe kupata kazi kama unataka kufanya kazi. Ila afu na bila kazi nafikiri hatuendi. Mtu mwingine anaweza kukwambia mimi na zangu huko nyumbani nitalima eka 10. Sawa, utalima eka 10. Lakini process unazijua.
Naam.
Kwa hiyo vijana tujitolee.
Naam, vijana tujitolee kama Mtanga au Mtanga Boy. Okay, Mtanga Boy anavyotuambia ama Rajabu kwa jina lake ambalo amepewa na wazazi wake Rajabu. Vijana tujitolee, na tukizungumza kuhusiana na kujitolea ni katika kutafuta fursa. Fursa zikukuti hapo umekaa. Hata hivyo kupitia LivyonlineTV unayo fursa pia ya kuja kuweza kujitolea kupitia LivyonlinetV ukajifunza mambo mbalimbali hususan kuhusiana na mambo ya shooting, mambo ya interview, lakini ukiacha interview pia tutakufundisha editing, zile editing zozote zile ambazo unazitaka. Kwa hiyo tupo WhatsApp, ambapo WhatsApp unaweza ukacheki nasi kupitia namba 0742031802 tucheki, alafu tutaweza kuona ni namna gani utaweza kuyajenga. Unajua unapokuwa unafanya jambo ukashirikiana na mwenzako mkabadilishana mashabiki, nadhani mambo yanakuwa yanaendelea na mnazidi kuinuana kama vijana. Kwa hiyo tunakukaribisha sana mtazamaji wa LivyonlinetV, lakini pia endelea kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini na uendelee kushare, kulike na kucomment. This is LivyonlinetV, home of sports and exclusive interview. Sasa hebu tuambie kitu kimoja kwanza. Kitu gani ambacho mtazamaji wa LivyonlinetV hakijui kutoka kwako?
Sawa, kuna vitu vingi sana watu hawajui kuhusu mimi. Cha kwanza, unajua watu hawajui kama Mtanga ni mtu ambaye anamtii sana Mungu, anasali sana. Alafu chengine hawajui kama Mtanga sio muuni na Mtanga wala sio kona kona. Unaona, alafu chengine ambacho hawakijui kuhusu mimi, always wengi hawajui kama Mtanga ni mtu ambaye yani katika wale watu ambao wanaishi maisha ya chini zaidi, mimi nikiwepo. Chengine cha mwisho, mimi ni mpole sana. Ni mpole sana, alafu napendage sana kumsaidia mtu. Yaani kama nina uwezo wa kukusaidia basi I can nakusave.
Ukiachana na hilo, mtazamaji wa LivyonlinetV, una nini cha kumweleza labda mtazamaji ambaye anakucheki kwa sasa? Maana tunaelekea mwishoni, tunajua muda ni ukuta, unakwambia ukishindana nao utaumia. Kwa hiyo ni nini ambacho unaweza ukamweleza mtazamaji wa LivyonlinetV?
Wewe ambaye unatuangalia kupitia LivyonlinetV, cha mwisho labda cha kumalizia, ukiwa kama ni mfanyakazi, focus sana kwenye kazi. Na ukiwa kama ni mwanafunzi ambaye maisha ya chuo ambayo si tupo sasa hivi, kuna vitu kama vinne labda, vinne na kupa kama vinne. Cha kwanza, marafiki. Hakikisha una choose marafiki sahihi sana. Cha pili, sali sana. Chuo ni kubaya. Chuo kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo yapo chuo. Chuo kuna maovu, kuna watu wabaya, kuna nini, kuna mambo mbalimbali. Kwa ukimtii Mungu vizuri, hakuna jambo gumu ambalo litatoka kwako. Yaani vitu vingine vyote vitakuwa rahisi. Hakikisha kama upo chuo ukipata mchongo wowote wa kujitolea sehemu popote, fanya. Cha mwisho cha kumalizia,
1 2 3. Kama ulivyoweza kumalizia ndugu Rajabu, kwamba asisahau kusubscribe. Sina haja ya kurudia sana, lakini endelea kusubscribe, lakini pia pindi unapopata video hizi usisahau kuzisambaza kwa mwenzako ili naye aweze kujifunza kupitia LivyonlinetV. Hii ni yetu ambapo ni Home of Sports and exclusive interview. Ulikuwa nami Livino Stanislaus ndani ya exclusive kwa siku hii ya leo. Ni kuombe tu uzidishiwe amani, lakini pia damu ya Yesu Damu ya Yesu izidi kumfunika mtazamaji wa LivyonlinetV.
ikufunike.
Lakini kwa ujumla nikwambie kwamba nikutakie wakati mwema usiokuwa na shaka wala bugdha ndani yake.
LivyonlineTV, the home of sports and exclusive interview.